Kwenye comment section zenu nimeona comment zenu mnasema, oh, umekonda, mara unazeeka. Siwezi kubaki pale pale, naelekea miaka 30 hapa. Yaani tarehe 9 mwezi wa 3 kesho kutwa nakuwa tayari na miaka 30. Ina maana nakuwa sio mtoto mdogo tena, nakuwa mtu mzima. Ila naweza nikaendelea kujiita mtoto mdogo hivyo hivyo. Kwa hiyo mwezi wa 3 unaokuja kesho kutwa nafikisha miaka 30. Nafikisha miaka 30. Lakini pia kwenye swala la kukonda, tajiri huwa akondi, tajiri huwa anapungua. Na kupungua kwa tajiri, unajua ukiona mtu yote ana pesa alafu ana kitambi, amenenepa, jua kabisa huyo pesa zake ni za madeni. Yaani ni mtu ambaye ana madeni. Kwa hiyo anakula chakula, chakula kiendi kufanya kazi yake mwilini mwake. Kwa hiyo chakula kinajaa kwenye tumbo. Yaani wanakuwa na madeni, wengine wanakuwa madalali, wengine wanakuwa hivyo. Yaani ukiona mtu yoyote tajiri ana hela alafu ana kitambi, huyo ana madeni, yani ana madeni kila kona. Yaani hili sio kama anawatukana, lakini ndio ukweli. Yaani ukiona mtu yoyote ana fedha alafu ana kitambi, lakini ukiona mimi nimejipunguza makusudi. Nimejipunguza makusudi ili vitu vikae, suti zikae, kwa sababu nina suti za dola 5,000 zimo ndani. Nikivaa kama hivi, navaa na kiatu cha dola 3,500 mguuni, kinakaa, si umeona? Kwa hiyo nimepungua makusudi ili niwe children, kwa sababu kadri umri unavyoenda hapa na umri wangu ulivyo, naelekea miaka 30, nikiongezea na kitambi, taaribu, nitaanza kuwa kama mzee. Si umeona mwenyewe vitu vinavyokaa? Yaani mimi niko kama children. Yaani ukinikuta hivi children, lakini miaka 30 inasonga inakuja hivi. Na kuhusu nywele, hizi nywele nimeziacha makusudi. Unajua ukishaanza kuzeeka unakuwa uhitaji mambo mengi, sijui kila siku saluni. Nimeziacha nywele ziote ndani ya miezi 3 nione nikiwa na nywele naonekanaje. Sinyoi ndevu wala sinyoi nywele. Alafu nina hela na una cha kuniambia kwa sababu mimi siombi hela kwako. Kwa hiyo hizi nywele naziacha ndani ya miezi 3, sinyoi. Nataka nianze staili mpya ya kunyoa nywele, kwa sababu staili ile ya mwanzo hizi nitazinyoa kesho kutwa tarehe 9, siku ambayo ndo birthday yangu. Nitaangalia, ndo nitakuwa nimefikisha miezi 3. Kwa hiyo ndo nitaangalia ni staili gani nianze kunyoa baada ya kufikisha miaka 30. Kama nitanyoa upala sijui, kama nitanyoa kama nilivyokuwa nanyoa sijui, lakini nitanyoa siku hiyo. Kwa hiyo msubiri kuona nimenyoaje siku hiyo. Nilikuwa naonyesha tu kwamba sijakonda, yeah? Niko kwenye style. Kama unavyoona mtu mwenye hela kama mimi huwa naamua, naweza nikaamua nile mara moja kwa siku au nisile kabisa, nikanywa maji tu. Nikaamua tu kwamba okay, leo sili. Sina hela. Unajua ukiwa na hela njaa haikuumi. Ukiona mtu ana hela njaa inamuuma, jua ana matatizo. Hebu sogea kwanza nikuonyeshe kitu. Yaani unajua mimi sio mpenzi wa kuvaa viatu, lakini hivi viatu unavyoviona vyote sijawahi kuvaa. Sasa nafikiria hapa. Alafu ni original. Yaani mimi huwaga sinaga vitu fake, ni original. Umri unaenda, naelekea kuzeeka, naelekea kuwa mtu mzima, alafu nitatoka kwenye style. Lakini nikiangalia hapa nina vitu vya bei. Umeona hiki? Hiki nimenunua dola 3,500. Hiki hapa. Yaani ndani ya huu muda mfupi niko hapa. Nimenunua viatu vingi mpaka nashindwa kuvibeba. Vingine nitavivaa mara moja moja, nitagawa kwa watu. Vingine nitaamua tu, naweza nikavigawa hata bila kuvaa. Hivi vyote vya kuvalia suti, lakini havijawahi kuvaliwa hata siku moja. Vipo tu, nimevinunua. Kila nikipita kwenye duka la viatu nanunua viatu, alafu sivai. Napenda kununua, lakini muda wa kuvaa naona kama vinanikwaza. Sasa hebu kwenye comment hapo niwagawie, kwa sababu yani bei ya hivi viatu ni mitaji ya watu. Bei ya kuna viatu hapa bei yake unaenda unanunua gari. Kiatu kimoja unanunua gari. Yaani viatu ni vingi, ndani ya muda mfupi viatu vingi, alafu kuvaa sivai.
Hiki kiatu ambacho nimevaa hapa mguuni bei yake unanunua gari. Kwa nyewe wenye clown sijui wenye nini hizi gari za sasa hivi zinaitwa nini? Clown na nini?
Subaru.
Subaru, Clown, hivi vigari gari vyenu hivi, vibenzi vidogodogo, kiatu hiki unanunua gari. Yeah. Nyie endeleeni kusema umekonda alafu mimi najipunguza. Kwa hiyo mnaposema umekonda mimi ndo na fly nasema yes. Ina maana dawa yangu inafanya kazi kwa sababu nimejitengenezea dawa. Unajua mimi ni MD, medical doctor. Kwa hiyo nimetengeneza dawa kwa ajili ya kupunguza tumbo na mwili. Nimeitumia ndani ya mwezi mmoja nimepungua. Sasa sijui nianze kuwauzia hiyo dawa. Simuona mwenyewe nilivyo. Alafu unapata six pack bila hata kufanya mazoezi. Kata video.